Jamani, karibuni muone kuku wetu. Hawa ni kuku aina ya Sasso. Kwa mara ya kwanza ndo tumeanza safari leo. Asante Kadala TV kwa mwongozo. Hapa ndipo nipo hifadhi na kuwafugia kuku wangu. Kama mnavyoona wanaendelea vizuri kabisa. Bado hapo kwenye bruda, ila leo nimetoa magazeti na kuwawekea malanda ambao nimeweka mengi kabisa, wameenjoy. Hivi ni vyombo vya chakula kama mnavyoviona, nimening'iniza vyombo viwili hapa. Nikaona chakula kinachafuka sana. Hicho hapo kati ni chombo cha joto. Hapa pembeni na chombo cha maji pia. Natumia vyombo viwili vya maji. Kingine hiki hapa tukitazame huku. Kuku wangu wanaendelea vizuri na haya ndio mazingira yao. Wakiongezeka kidogo, baada ya muda nitawatoa humu. Chumba chao kipo vizuri, kiko tayari. Nitamwaga malanda, wataendelea kukitumia. Kiko special kwa ajili ya kuku. Kama mnavyoona, chumba chao kiko vizuri kabisa, kiko vizuri kabisa, kiko vizuri kabisa chumba chao. Natumia taa mbili pia za mwanga. Kuhusu joto natumia chungu cha joto. Wanaendelea vizuri, sijapata kifo hata kimoja. Nilipokea vifaranga 100, bado wako 100. Nakushukuru mwalimu wangu, nimejifunza kwako, sikuwahi kusikiliza sehemu nyingine yoyote, lakini kupitia wewe nikahamasika sana. Kwangu wametulia hapa, wako vizuri kabisa. Na haya ni malanda yetu ambayo tumetumia kuweka kwenye bruda yetu. Wako vizuri kama mnavyowaona. Bruda nimetengeneza kutumia singboard. Nilinunua singboard nikakata vipande viwili nikatengeneza bruda kama mnavyoiona. Kwangu anaendelea vizuri jamani. Maji yakiisha naongeza.